Huzuni imetawala nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama ambavyo unatazama mashabiki wanatoka katika uwanja huu mara baada ya Young Africans kushindwa kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani na kupata matumaini ya kwenda robo finali. Mchezo umetamatika, Young Africans akitoa suluhu ya bila kufungana dhidi ya MC Alger katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na kama unavyotazama hapa mashabiki wakiwa wanaondoka mara baada ya kile ambacho kimemalizika na wao kushindwa kuchakata na kufanya vizuri katika uwanja huu. Hatimaye Young Africans anaishia hatua ya makundi msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mashabiki kama ambavyo wanatazama wakiwa wanatoka uwanjani mmoja mmoja. Lakini yuko hapa Fetete, vipi ndugu yangu?
Sicheki na wao wote. Ai, na ulinda wangu moyo.
Wewe uliambiwa usije uwanjani.
Nani kasema?
Si mniambie wenyewe usije uwanjani.
Kwamba na nani?
Jamani mmefungiwa.
Tumefungiwa si Simba, haijafungiwa Waarabu. Si leo tulikuwa MC Alger.
Bora ulikuwa MC Alger.
MC Alger.
Bana mtani anashindwa kuendelea. Mchezo umeutazamaje kwanza kwa mtani?
Mchezo mgumu. Mchezo mgumu. Mwarabu alikuja na matokeo yake haya mawili. Then ashinde au apate sare. Ogopa sana ukicheza na mtu huyo. Anacheza kwa staili yoyote ile anayohitaji.
Kwa hiyo Mwarabu amestahili kweli?
Amestahili.
Ulikuwa unamwombea dua mtani.
Mtanda alizo na makelele. Wewe unafikiri tungeishije? Alishaanza, oh, nyie nendeni kwenye vumbi huko, hamkustahili, sijui sisi ndio mashabiki bora. Haya, mashabiki bora ndio wameishia hapa. Kafu anajuta kwa walipo, wanatamani vibe lingehamia kesho huko lirudi.
Wanajuta nini?
Si wamefungia watu hawajapata ladha. Ladha kama hizi saizi mnyama anatoka humu ndani shangwe, kelele na vigelegele, unafikiri
Lakini mtani amefanya vizuri, amecheza vizuri.
amecheza?
Au
Kucheza vizuri ni matokeo. Si hata mchezaji anaweza kacheza vizuri kama striker afungi goli unaweza tukamsifia. Striker mzuri lakini ashindi.
wewe ulitegemea Young Africans angeishia hatua ya makundi msimu huu?
Nilitegemea kutokana alishaanza vibaya. Siku zote unapoanza ukishaharibu, unapoanza kwenye kumalizia kuna kwa mtihani. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu aamue. Kama Mungu asipoamua kama hivi, mtani kaishia nyumbani.
Shukrani sana.
Haya, asante.